Huyu mbwa kafanyaje? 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 Mbwa anang'ata. Mbwa anang'ata. Au sio? Subiri sasa nikuelekeze. Mbwa akikimbia kama Nguje bye. Mage bye.
Habari?
Bye.
Habari?
Asalama vipi?
Safi safi. Mimi naitwa Mwalimu Ndutu, mimi ni mwalimu wa daycare mwenye degree yangu kutoka chuo kikuu. Ni professional katika kufundisha watoto mbalimbali na wakaelewa. Kwa hiyo nimeamua kufanya delivery mpaka kwenye nyumba zenu. Yaani namfundisha mtoto anaelewa, unanilipa, naondoka. Nimefundisha hadi watoto wa rais. Mtoto wako huyu ukinipa, naweza nikamfundisha kama example.
Sikiza mwanangu. Asante sana. Ila mimi bado kwa sasa hivi sitaki mwalimu.
Unaweza ukanidharau, lakini mimi nakuhakikishia kama utanikubalia nikamfundisha mwanao hata kwa dakika 5, alafu wewe ndio utaamua mwanao. Tena mwanao anaonekana anaelewa.
Sasa mwalimu utaweza kweli kumfundisha?
Ngoja mwanao ana mimi naweza. Huyu mtoto anaonekana atinta la tatiti titi talanta titi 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 talanta titi. Concentrate na teacher. Teacher. Nakufundisha mimi ndo teacher. Sema teacher. Teacher, atinta la tati.
Sasa mwalimu kama hapo hawezi kutumia.
Ngoja, ngoja. Sogea hapo. Tuache na mtoto. Tuache na mtoto mara moja nikuoneshe.
Mimi ukimfundisha vizuri, mimi nitatoa pesa.
Professional. Mimi ni professional. Atinta la tati titi titi. Talanta titi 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 talanta titi titi. Talanta titi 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 talanta titi titi. Talanta titi titi talanta.
Sasa mwalimu hapa ataelewa kweli kwa staili hiyo?
Ngoja, mtoto ngoja. Ngoja, mtoto nampa vibe. Watoto wanapenda kuelewa, kuchangamka, si ndio? Sema Adija. Sema Adija. Ataelewa, ataelewa.
Twende tuone sasa.
Ngoja nikuoneshe.
Kama mfundishe kwanza nione.
Nataka nimfundishe topic ambazo wanafunzi wengi huwa hawaelewi. Ngoja nimfundishie hizi. Kaa hapa mwanangu. Kaa.
Kaa ufundishe sasa.
Namna hiyo. Kaa nikufundishe
Kweli hali ngumu mwalimu hadi nyumbani.
Hamna, yani unajua walimu ni wengi lakini wenye wito ni wachache.
Kweli walimu ni wito.
Walimu ni wito.
Safi sana mwalimu.
Sasa nakwenda kukufundisha kitu kinaitwa reproduction.
Mungu akuzidishie. Mwalimu hebu subiri kwanza. Mtoto mdogo na reproduction wapi na wapi?
Si unaona anasema Adija. Adija ni reproduction. Ngoja ngoja.
Hivi mwalimu kweli mtoto kama umfundishe masomo hayo ya kikubwa kweli reproduction mtoto kama huyo?
Wito. Mimi nina wito.
Hata kama mwalimu wito ndo la reproduction ya mtoto.
Kikubwa elewe na kuwa genius.
Akishakuwa sasa inakuwaje sasa kama mtoto mambo kama hayo?
Basi sikiliza. Kwenye reproduction tunaacha.
Hebu sikiza mwalimu, sikiza mwalimu. Sawa, walimu ni wito. Ila wito wako kwa mtoto wangu naomba niache mimi mwenyewe. Njoo mwanangu.
Ngoja kwanza.
Utaniharibia mtoto mwalimu.
Ngoja kwanza. Kama hiyo umekataa ngoja. Kuna topic nyingine hapa. Haya, ngoja tukuulize. Hivi umesoma wewe, si ulisoma hadi darasa ngapi?
Wewe habari za kusoma mimi usiniambie, ila kwa mwanzo ulioanza wewe.
Kuna kitu nataka nikuulize. Kuna ile mada ile wewe hamjawahi kufundisha alienda shule?
Sikiza mwalimu.
Ngoja.
Walimu ni wito, na kuomba uondoka.
Ndio. Ngoja kwanza.
Mwalimu wewe nenda.
Ngoja kwanza. Ni kitu kidogo nimesahau.
Kitu gani mwalimu?
Hapa ni kwa ajili ya huyu mtoto. Mimi ni mwalimu.
Njoo wewe utaniharibia mtoto.
Wito wangu, ngoja kwanza sikiliza. Kuna ile nitafanya kazi gani? Dogo njoo.
Sasa mwalimu, hebu subiri kwanza mwalimu, wewe subiri kwanza tumalizane.
Wewe mlete.
Wewe umesoma kweli?
Mimi nimesoma na degree na nina wito. Mimi ni mwalimu by wito. Sina njaa, sina shida. Kazi yangu ni kuhakikisha the next generation ni nini? Ngoja.
Umeona sasa hapo tunapochemka.
No, imeponyoka tu. Oh, generation. Yeah, generation yani ni watoto wanaoibukia. Wanakuwa katika kismart.
Hebu sikiza nakwambia, nisikize mwalimu.
People they know education.
Wewe darasani unapenda somo gani?
Yote by professional teacher by teacher by professional. Atinta la tinta tinta. Tuanze.
Hivyo mtoto ukimfanyia hivyo lazima tunataka kwenye elimu. Kwa sababu unaomba mwalimu Sulu, mtoto mfundishe reproduction imekatalia. 7 mara 9 ni ngapi?
7 mara 9.
Hizo ni nini, hesabu tu ndogo, 7 mara 9.
7 mara 9.
Umeona sasa?
Ngoja ngoja. So kwamba sijui.
Subiri, subiri mwalimu, subiri kwanza.
So anatoa tu simu.
Simu ya nini?
Asi tuna simplify way.
Simu ya nini? Huyu upige ukalculate, si ndio?
Tuna simplify way.
Hiyo 7 mara 9 umeshindwa, 12 mara 3.
12 mara 3. 12 mara 3, ngoja kwanza.
Ndio nikupe mtoto wewe.
Ngoja kwanza.
Yaani wewe ndio nikupe mwanangu mimi unifundishie.
Ngoja, kwani una ni nini? Yaani tunavyowafundisha by step by step. 12
Hapo ndo nataka nikupe mtoto, si ndio?
mara 3. Ngoja ngoja kwanza.
Twende 12 mara 3.
Haya. 3 mara 2, si ndio ni ngapi?
Twende kazi. Sasa unanifundisha na kufundisha. Hapo mwalimu nani kati ya mimi na wewe?
Haya. 3 mara hii hapa tunaenda na 3 mara 1 3 3 6.
Ah, kweli walimu ni wito.
Sikiliza, nilikuwa na ngoja, ngoja si sita.
Yaani hapa ndo nimeamini yani. Yaani mwenye division 0 ndo anasomea ualimu akafundisha watoto.
Sita hii hapa. Sita hii hapa nishaiandika. Hamna sita hii hapa nishaiandika.
Nisikilize kwanza. Mwenye division 0 ndo anakusomea sasa sikiliza. Nenda kasome kwanza wewe mwenyewe.
Mimi nimesoma, nina wito, nina wito, nina wito.
Umesoma wapi hesabu kama hii inakushinda mwalimu?
Njoo, njoo, ngoja.
Ah, wewe niachie mtoto.
Muulize mtoto, haki ya Mungu, eti mtoto sijasoma.
Sasa mtoto mwenyewe wangu mwenyewe anakukataa.
Sema a.
Mtoto tu anakufundisha.
Ngoja sema a. Huyo hapa.
Ah, subiri mwalimu, nisikize kwa.
Kukubali degree yangu ikakuteketea.
Degree wapi?
Nimesoma kwa tabu, nimelipa ada.
Ada kama baba yako alikulipia ada, kaula wachuya. Huna kitu mwalimu, hopeless. Huna kitu. Yaani nisikukate yaani huna kitu. Yaani 9 mara 9 umeshindwa. Haya, mbaya zaidi mtoto ti reproduction, mtoto mdogo wapi na wapi?
Hiyo ni nzuri, wanaipendaga. Sio wenyewe darasani tulikuwa tunaipenda.
Nzuri wapi kwa watu nyinyi wazizi nyinyi ndio mnapenda masomo kama hayo.
Darasani tulikuwa tunajaa.
Ah, nenda bwana. Mwanangu.
Basi ngoja sikiliza. Basi namfundisha hii hapa. Dogo, una balehe ukiwa na miaka mingapi?
To. Oh, unakuja kuniharibia mtoto na bale bale nini? Na mtu anamfundisha mambo kubale. Hivi una akili kweli mwalimu?
Basi. Basi.
Nyinyi watu mnatokea wapi? Kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Hauna watoto wa kike nikawafundisha.
Nenda, nenda.
Watoto wa kike wapo?
Toka bwana.
Watoto wa kike.
Nimekwambia ondoka.
Sikia, naomba basi nani?
Wewe.
Sijala mwanangu toka bure, ila mimi najua hadi Tanzania ilipata uhuru mwaka 2000, eti mwaka 2000.
Nimekwambia toka.
Mwaka gani?
Oa. Huyu jamaa kweli ana akili timamu kichwani huyu. Kweli yani vichaa ameachwa mtaani, wazima wapelekwa Muhimbili kule. Ah, atantili tati ti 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 ti. Mwanangu, sio na hivyo watu wamechanganyikiwa. Yaani wazima wako hospitalini, vichaa tuko nao nyumbani. Eti mwalimu akufundishe, mwalimu ataweza kufundisha wewe. Chama ti, chama ti. Ah, twende kazi. Atintili tati ti atintili ti ti. Wao ushaelewa masomo ya mwalimu alokufundisha.